Sababu ya kutoka toka na mambo madogo madogo ambao unakutana nayo kwenye tasnia kipindi
Mm.
Yeah.
unapotaka kufanya comeback, unakutana na vikwazo pia vinasababisha kuwa kimya muda mrefu.
Mm. Oh yeah.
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 Lakini uligundua nini kwenye game? Maanake umesafiri, umeenda Oman, umeenda sio Ujerumani kama sikosei. Game yetu ulikuwa unaitazama pia, ulikuwa unaionaje?
Game imechangamka.
Mm.
Imechangamka tusema ndio hivyo. Uigaji mwingi ndio maana tunajiona kama vile
Yeah.
Mhm.
najiona kama mgeni, kama wageni wengine tunakuwa wageni, lakini ukweli ni kwamba game imechangamka.
Mm.
Time ni nzuri, watu wanafanya vizuri, biashara imekuwa kubwa ya kazi hii. Basi nafikiri ndio kijiji yani taa zimewaka.
Mm. Oh yeah.
Na unaona hata legend wengine sasa hizi wamekurupuka, washagundua kwamba coin inadondoka kwenye sakafu inalia, tofauti na kipindi wakati tulikuwa tunapambania.
Okay. Yeah.
So watu wameamka kwa sababu wanajua ni hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi wasanii wamewekeza kwenye digital sana. Sio maokoto kama kipindi chenu kile.
Yeah.
Yaani Latifa imehit, maana yake MB Dogg atatembea Tanzania, yani atapiga
Ndio.
Mm.
show.
Yeah.
Sasa hizi imekuwa kwenye digital sana. Niambie nguvu yako kwa upande huo. Umejipangaje?
Nguvu yangu ni kubwa kwa sababu inatembea sana nguvu ya Mungu. Mungu niko karibu naye sana kwa sababu namtaja mara nyingi.
Mm.
Yeah.
Na kwa kweli digital imekuwa na nafasi kubwa, uwanja umekuwa mkubwa sana. Hichi kipindi cha karibuni tu wakati nimerelease audio watu wananiambia, oya, kuna namna tunaweza tukachezesha Dogi ukawa na namba nyingi hapo, ukapata mafollowers, sijui umeniambia kuna mambo ya manini, ma robot, sijui nikamwambia, oya,
Yeah. Yeah.
Mhm.
tulieni.
Ah?
Mimi naishi kama mimi, alafu mimi mtu kabisa yani mtu na nusu yani.
Yeah.
Naenda hivi hivi, sitaki robot, sitaki computer.
Eh. Eh.
Eh,
Tutacheza tu afu tutafika kwenye hizo namba, kwa sababu namba hizi ninazozipata ndo halali za watu ambao wanatakiwa kuniona kwa wakati.
Mm. Yeah.
sasa
Lakini wao kuona nini, tutakwenda tutafika, na naamini hao watu nitakaowapata ndio wa kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu imechangamkia kule kuna vitu vingi, lakini kiufupi ni hivyo yani kwamba mimi naishi kama mimi, kama nilivyosema kwenye caption, mama kajaribu kudadavua vizuri hapa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Hivyo yani.
yeah.
Okay. Kimbunga unasema?
Mimi kuna message moja inauliza kwamba kuna msikilizaji mmoja anaitwa Njema au maarufu Babu White akiwa pale Malolo Mawili. Yeye anasema kwamba anasubiria tu ajue hii jina la MB Dogg limetokea wapi na ni kwa sababu gani alijiita MB Dogg, kwa sababu anataka aende akalale.
Mm. Mm.
Sasa Babu Njema bwana, usiende kwenda kulala sasa hivi bwana. Ngoja kidogo atataja tu baadaye. Kwa hiyo asubirie subirie pale.
Eh, inabidi asubiri kweli.
Nafikiri atatuambia, lakini kwenye
Kwa hiyo kuna mtu amekaa tu pale anasubiria tu kwamba aseme hiyo maana ya MB Dogg ni nini.
Ya MB Dogg. Yeah.
yes, atatuambia, lakini kwenye kitu ambacho wewe Miguel umezungumza, mi natamani kujua kutoka kwa MB Dogg, sawa.
Yeah.
Mm.
Kumekuwa kuna kitu ambacho tulikizungumza muda mrefu kwamba wasanii wa zamani imekuwa ni ngumu sana wao kuja kupiki kwenye hii game ya sasa hivi. Unadhani kipi hasa kinawakwamisha?
Mimi nafikiri ni kelele za watoto zimekuwa nyingi. Unajua watoto wamedondoka kipindi kizuri, kuna senti kidogo.
Yeah. Yeah.
Sasa zile senti wanazitumia vibaya. Na sio tu ma legend, hata watoto wengine wana vipawa sasa hivi hawezi toka kwa hii time.
Okay.
Tofauti hata time yetu, unajua kama watu wanatoka kwa mwezi, unaweza wakatoka watu 8, miezi mitatu wakatoka watu 5, ndio maana tulikuwa wengi kuliko hao.
Mm. Yeah.
Sasa hivi ukiangalia game zaidi ya miaka 10 kuna watu fulani tu
Mm. Mm.
Yeah.
wamebaki wao.
Nakuelewa.
Sio ma legend wala sio watoto, kwa sababu ya kelele ambazo wanapiga hao ambao wako mbele.
Mm.
Yaani kama ni kwa ufupi nishaye kuzungumza, hawa tunaita ni kama ni wavuvi, ni wavuvi haramu. Yaani wanatumia mabomu, wanatumia timing technique ambazo sio
Yeah. Sio sahihi.
Wanatumia nyavu ambazo zinaitwa kokoro.
kokoro.
Eh.
Kokoro kwa sababu gani?
Eh.
Yaani uvuvi haramu unakuwaje? Yaani kama unataka ukavue papa, unaenda na nyavu ndogo unavua mpaka samaki wengine ambao
Okay.
Eh.
walistahili bado kuishi.
Mpaka mayai ndo kokoro hiyo.
Mpaka mayai unaondoka nayo, hiyo ni kokoro.
Ah.
Yeah.
Sasa ndio kitu wanachokifanya ambao hawa watoto ambao wamepata nafasi wanapiga kelele nyingi sana, hasa wanapomwona mtu anakuja na msingi mzuri, hawataki kumwacha afanye kitu.
Mm. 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 Mm.
Hata kama utasikia umetoa album, wakisikia Dogi leo anataka atoke, ile jina Dogi tu likiwatisha,
Mm. Mm.
Mm.
kesho unasikia wanatembea na chupi, wengine wanaachana, wengine wanauana, yaani basi watu wote waangalie wao.
Kwa hiyo ndo naambia kwamba Dulla Makabila amekusikia wewe umeachia ngoma.
Wanahamia kule.
Ah, no, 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 sijamzungumzia Dula, mshikaji wangu sana hapo.
Ah,
So kwa ehe.
Lakini nazungumzia hii generation ya sasa hivi
yeah.
Mm.
inafanya hivyo vitu, inafanya watu wengi wanakosa nafasi, hata ma upcoming hawapatikani kwa wakati, kwa sababu wanajua, yani wameshikilia hii, yani wameshikilia mskani,
Mm. Yeah.
Yeah.
hawataki kuacha kuona hata mtu mwingine
Yeah.
Yeah.
anaweza kuishi kupitia hiyo nafasi, kwa sababu wakimwona anakuja mtu mzuri tu
Mm.
Yeah.
kelele. Sasa kwa sababu wao wana vijiji kwenye hizo ma profile zao, watu wote wanaopenda umbea, baada ya kuwatazama watu wanaenda kufanya kitu kizuri, wanasikilizwa wao.
Mm. Mm.
Wao watu wanafanyaje?
Mm.
Wanakosa nafasi kwa timing ile ya kelele, wakijitahidi, wakishindwa, wanarudi nyuma, wanaanza tena Moja.
Mm. Yeah, wa namna moja.
Hiyo game inakuwa inafeli hivyo.
Kwa nini nyinyi ambapo miaka ya nyuma mlikuwa mnatunga mashairi mazuri na nyimbo zinaishi mpaka leo, na kwa nini vizazi vya sasa hivi ambao unasema wanapiga makelele wakitunga nyimbo zao haziishi? Tupe sababu ni nini zaidi?
Ndio hivyo yani, kwa sababu ni kelele yani. Kelele zinasababisha vitu vingi. Kelele unajua zinachosha.
Yeah.
Kelele zina muda.
Mm.
Lakini muda ule ukipita hutaki kufanyaje?
Mm.
Kuzisikia.
Mm.
Afu kelele zinasikilizwa sana kukiwa kweupe, kukiwa giza huwezi sikiliza kelele. Kuna audio wakati unataka kulala huwezi sikiliza ya hii ya sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Lakini kuna audio kama makina Latifa, makina Sulina, usingizi unakuja na ndoto unaota uko mbinguni wapi? Yani kwa sababu hao watu wa nyuma ukizungumzia labda kina nani, kina Banana Zorro, kina Q Chief, kina nani, walifanya music fulani hivi,
Yeah. Yeah.
Yeah.
ujumbe ambao mahadhi yanabeba ile kitu unaweza kusikiliza wakati wote, sio?
Mm. Mm.
Kweli kabisa.
Usiku, mchana, jioni, wakati unataka kulala, unataka kula. Lakini kuna aina za nyimbo za sasa hivi unaweza ikagongwa wakati unakula, unaweza hata ukajing'ata ulimi kwa sababu tempo, yani unazitumia vibaya maneno nini, yani hivyo, yani kila kitu vimefanya kufuatana na wakati vimekuwa tofauti kidogo.
Mm. Yeah. Okay, okay.
Yeah.
So kama msanii sasa hivi tunaona kwamba ukiwa ni msanii watu wanadai kwamba unabadilika kulingana na mazingira, na
Sasa
Yeah.
tukiangalia sasa hivi muziki ni biashara.
Yeah.
So unavyoamua kuja kwenye game ni ngumu gani wewe kuchange? Mfano sasa hivi tupo kwenye mapiano, si ndio? Wewe MB Dogg utoke kule ulikotoka unakuja comeback uje na mapiano, inakuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wako?
Ani ugumu ndo haya mambo ya kuiga. Kiishi kama mimi sitaki kuona nani kafanya nini na mimi nifanye.
mm.
Kama mimi nafanya kama nachokiwaza, nilichoamka nacho ndo nataka kukifanya.
Oh yeah.
Sio kwa sababu eti kule biasharani watu wanauza maembe na mimi nianze kupanda miembe.
Mm.
Mwembe unaweza ukakua, biashara maembe ikawa imeisha.
Imeisha.
So nafanya kitu ambacho nakifikiri katika moyo kimenituma kwamba hiki nafanya nikifika pale kitakuwa biashara.
Yeah. Okay.
Ndio hivyo, toka awali nafikiri nilikuwa hivyo mimi.
Okay, na wakati kwenye ruti zako zile unasafiri safiri umekaa pembeni kwenye game kidogo. Ulikuwa unasikiliza yani favorite joint gani ambazo kwa kwako unazisikiliza sana?
Mimi hujua ni mwana hip hop eh?
Eh.
Yaani mapenzi yangu makubwa yalikuwa kwenye hip hop. Hata ukisikiza line zangu za kuimba imba hizi zote ni za kuchana.
Mm.
Umeona eh? Lakini baadaye baada ya kuona kwamba watu wanasema bwana Dogi imba, una vitu fulani kwenye kuimba, basi nikabadilisha hiyo mistari ya kuchana nikawa naimba nayo.
Mm.
Kwa hiyo aina ya music ambayo nilikuwa nasikiliza ni ya watu wa kuchana, kina Nature au watu wa nje, kina Mobb Deep, sijui nini, DMX nini, hizo ndio zilikuwa ngoma zangu mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, yeah. Okay, na wakati sasa unarudi kwenye game, maanake mimi nilivyojua unarudi kwenye game, nilihisi kwamba utakuja na sound yako ile.
Yeah.
Umekuja na sound ambayo kama ningekuwa nimebeti ningekuwa nimeliwa, ya ningekuwa nimeliwa vibaya mno yani.
Mm. Potea kabisa. Yeah.
Nini uliona ukamoja na sound hiyo?
Yaani ni kuwa mimi, yani mimi napenda kuwa mimi. Hiyo ndio shida ambayo inanifanya nikaja hivyo. Alafu pia kuna kubadilika rangi kama wanavyosema mama, na kuna kubadilika kwa ngozi ikawa tu soft.
Ah.
Sasa mimi nimetaka tu kuwa soft, sijataka kubadilika rangi.
Yeah. Yeah.
Noma sana, yeah.
Yaani ndio hivyo, unakuta sijaimba mziki ambao watu wanaimba, lakini nimeimba kitu ambacho hata mimi nashangaa watu namna wanavyokipokea.
Yeah. Yeah.
Mm.
Nasema asante Mungu kwa sababu hao watu ni wa ukweli.
Yeah.
Mm.
Kipindi ambacho watu wanauza karanga afu mimi nimekuja sijui na nani na vitu vingine, alafu watu wanapokea mapokezi haya,
Umekuja na
Yeah.
ni kwa sababu yeye najiamini, yani najiamini.
korosho. Yeah.
Hata korosho zimefanana kidogo. Yaani hii sio korosho, hii design nyingine.
Unafikiria siku moja utakuja kuimba amapiano?
Asijafikiria sana kwa sababu alikuwa wazo katika mawazo wakati naanza kufanya, kwa sababu nina ngoma nyingi lakini mapiano
Yeah.
Mm.
sina.
Mm.
Sijui hapo mbele kidogo, na hata kama nitapiga mapiano, jua mapiano langu litakuwa tofauti kidogo, kwa sababu na ukichwa nimesikiza kazi nyingi tofauti za kiasili na vinginevyo.
Yeah. Okay, okay.
Kwa hiyo naweza nikafanya kitu ambacho pia kikawastaajabisha wao katika huo, lakini nimeona watu wengi washafanya hivyo vitu, havina sababu watu wote tukafanya hivyo.
Actually, yeah.
Yeah.
Yeah, kweli kabisa.
Na nakumbuka mwezi Julai, mwezi fulani hivi wa kwako, ratiba yako.
Yeah, mwezi wa mtu unakuwa mwezi wa mtu, hata kama wakija wengine. Huu ni mwezi wa mtu kwa sababu katika historia ya mwezi huu, mimi ndo mwezi ambao nilikuwa nikiachia mawe yanatembea kilomita 363, yani spidi nyingi sana.
Eh. Mm. Yeah.
Watu walikuwa wananyamaza kumsikiliza MB Dogg anafanya nini.
Mm. Mm.
So ndo maana katika matamko yangu ya siku za nyuma kidogo nikasema huu ni mwezi, katika caption nilisema
Yeah.
Yes.
huu ni mwezi wangu, kwa maana najua mwezi huu wa saba mimi nyota yangu na vitu vingine viliwahi kuni, yani miujiza ambayo Mungu aliwahi kunionyesha kwenye huu mwezi sijawahi kusahau.
Yeah. Mm.
Ndio maana nikasema huu ni mwezi wangu. Sasa sijajua na wao huu ni mwezi wao, sijui kivipi wenyewe wanaweza kujizungumzia, lakini na believe huu mwezi Ninachofanyaga jambo haliwezi kukwama, ndio maana natembea mdogo mdogo, alafu wataona nitakapofika
Yeah. Mm.
Mhm.
watastajabu wenyewe.
Yeah.
Sinaga papara.
Yeah, mimi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja Daddy Master kwamba kuna kipindi ulikaga kimya sana afu kaja na ile shemeji ameingia na kangamoko akaidondosha, si ndio?
Yeah.
Afu then ukanyamaza tena kwa mara nyingine. Je, hapa unatuahidi nini kwa mashabiki zako ambapo wanakusikiliza sasa hivi? Unawaambia nini kwamba leo umekuja kama vile kuna kitu natulia tena au ndo moto umeanza?
Mm.
Unajua ile alinifuata chumbani shema, akaizima taa, kanga mokaloiva,
Yeah.
Kangamoko kaidondosha.
kaidondosha, si akanto.
Yeah.
Ile audio nilifanya kwa sababu siku moja wakati nimetoka Ujerumani nimerudi kipindi cha nyuma kidogo, nikaja na matakataka mengi ya studio.
Mm. Mm.
Nilivyofunga ile studio, nilikuwa na mwanangu mmoja pale, alikuwa kipindi kile nilikuwa na nani karibu, alikuwa Logic, akagonga gonga pale nti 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 nti, nikasikiliza ile audio,
Ah, Logic.
Mm.
nikamwambia bwana, hebu wakati tumefunga tu kujaribisha vyombo,
Mm.
Yeah.
nikafanya 1 2 1 2, nikaona sielewi, nikaondoka.
Mm.
Wanangu wakachukua ile audio ndio wakafanyaje, wakarelease.
Yeah. Wakaitoa. Ah, okay.
Sasa mimi nikasema, mbona imekuwa hivi tena?
Ah.
Alafu audio ilitoka
Yeah.
Yeah.
haijafanywa mastering, haijafanywa nini, demo tu ambayo nilikuwa nimejaribu 1 2 1 2, lakini nikaona imetembea.
Watu.
Unajua mimi nimeisikilizia mbali hiyo audio,
Yeah.
Ah, okay.
nikasema bwana, kumbe unaweza ukajaribisha alafu ikawa kweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa Kasulu kipindi hicho.
Yeah.
Yeah, na
Umeona sasa na
Yeah.
ilikuonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa wamekumiss pia.
ya ile ndio ilinionyesha kwamba raia wapo, na ndio maana mimi sina wasiwasi juu ya watu, juu ya wasikilizaji
Mm. Mm.
Yeah.
sina wasiwasi nao, na wasiwasi ya mtu yote sina wasiwasi tu na Mungu, kama hii tiketi kanipa
Mhm.
Yeah.
nasafiria, ndo namuomba wakati mwingi, lakini namna watu wanavyonipokea ninapofanyaga jambo inakuwa tofauti sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana kwa hiyo.
Eh, bana, noma sana.
Okay, naomba MB Dogg ni moja kati ya wasanii tunazungumzia wale wa nyuma, si ndio?
Tumekuwa
Yeah.
Tukizungumzia wale wasanii ambao walikuwepo kipindi hicho, ni wengi wamepoteana.
Yeah.
Umeona? Wengi unakuta ndo yani hawaeleweki, maisha yao magumu, wengine wamedondokea tunasema kwenye madawa ya kulevya, si ndio?
Yeah.
Wewe umesurvive vipi mpaka sasa hivi tunamuona MB Dogg yuko ka stay hapa, japokuwa anakuwa kimya kimuziki, lakini anarudi bado yuko strong.
mm.
Ni namna tu nilivyojiweka mimi mwenyewe na kujikubali na imani ambayo Mungu ameniwezesha kukaa nayo katika moyo na kukubaliana na kila hali. Unajua sisi wakati tunafanya muziki tulikuwa tunatoka. Unajua watu wa sasa hivi wanapita, sisi tulikuwa tunafanyaje? Tunatoka.
Mm.
Yaani ngoma zetu kutoka, ukimsikia Feruzi unajua Feruzi anatoka kweli.
Yeah.
Ngoma linalia hapa, alafu hakuna mtandao, hamna platform, hakuna nini.
Yeah.
Ngoma inapigwa Uingereza, Ujerumani, wapi huko. So hiyo ndio kutoka wanasema.
Yeah.
Sio kwamba tulikuwa tunaweka sehemu watu wasikie huko, ngoma inatoka inatembea chaka tu chaka. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka zile stress za kutoka na ile namna ukakamavu na sehemu mtu alipofika, alafu ghafla unakuta ule taa zimezimwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama una imani kidogo ya Mungu, ndio unakuta watu wengi wameingia chaka, wametokea katika miadarati midogo midogo,
Yeah.
Mm. Ah, okay.
ni stress na kutokuamini matokeo ambayo.
Yeah.
Lakini mimi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja sana, labda ni imani Mungu pia kaniwezesha.
Mm.
Niligundua kwamba hizi nyakati zote zipo katika mipango ya Mungu, kuna
Yeah.
Mm.
kupanda, kuna kushuka, alafu hizi karata zote anazicheza yeye.
Yeah.
Kwa hiyo oh, hii time imekuwa hivyo, okay, ngoja nifanane nayo tuishi. Ndio maana naona niko hivi, sina habari hata kama nilikuwa nategemea kwamba nijisikie kila kona, alafu sijisikii, nikatatizika kwa sababu kuna mtu namsikia.
Ah, okay. Eh.
Mm.
Nasema no, hiyo ni time ya huyo mtu, lakini ikifika time yangu watu watanisikia.
Yeah. Watakusikia.
Yeah.
Okay, sasa kitu ambacho nilikisomaga hapa kwenye story kama hivyo ulikuwa unapiga story.
Yeah.
Kisha tukakuzungumza wewe na zile caption zako zoandika na nini, kumbukizi zile za BASATA na kila kitu. Inaonyesha kwamba MB Dogg amefanya muziki mzuri kwa muda mrefu sana na ngoma zake nyingi zile hit karibia zote, lakini hakufaidika nazo.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Alikuwa anaendeshaje maisha MB Dogg kipindi hicho?
Dogi peke yake jina tu Dogi brand, unajua Dogi huyu mdogo wangu nilikuwa nimetoka naye tu juu barabarani hapo home, kuna traffic akanikamata, zi bwana wewe vipi?
Mm. Eh.
Akaniambia naomba leseni.
Eh.
Wakati nataka nitoe leseni, ananioji trafiki mwingine ananiambia bwana ndio wewe, akanipa mfuko wa machungwa na kabla mwenzake hajamaliza. Umeona? Sasa yule mwingine ataka akakosa ile nguvu ya kufanyaje, akasema ah, huyu ni Dogi.
Eh. Eh. Eh.
Ah, basi poa, akaamini kwamba leseni pia nitakuwa nayo.
Utakuwa
Utakuwa
So hiyo dog tu peke yake ni brand ambayo inanifanya naweza kuishi miaka 900.
nayo.
Watu wanaoamini
Yeah.
ah, yeah.
kupitia hili jina hawezi niacha sehemu yoyote kwa chochote.
Mm. Yeah.
Na
Sio, nimeishi kupitia hilo jina muda mrefu sana.
Mm.
Yeah.
ya vipi ile biashara ya kutangaza utalii wa ndani ile ya kufanya ya biashara ya vinyago bado unaendelea nayo au umeiacha?
Ya vinyago ile biashara kidogo ilileta shida fulani katikati, kwa sababu mmoja kati ya wadau ambao wakubwa nilikuwa nawategemea
Maana ulibezi sana kwenye hiyo biashara ya.
Mm.
Kwa mapenzi ya Mungu alipotea. Umeona bwana, alafu yeye alikuwa anachezesha vitu vingi.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa sasa ile base ya kuweza kufanya ile movement ile nayo ikawa kwa sababu yeye ndio alikuwa anaaminika sana.
Imekata.
Alafu mimi ndio nilikuwa natengeneza kuweza kuswitch kufanya hivyo vitu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya move ya kuingia na kutoka, lakini sasa nilipokaa tunajua kuna watu walitengeneza misingi namna wenyewe wanavyoijua.
Mm. Yeah.
Wakipotea hiyo misingi na yenyewe
Inapotea.
Potea.
huwa inapotea.
Yeah.
So nikaona ngoja nibwagane na hili nifanye mission nyingine.
Na okay.
Hebu turudi kwenye andiko lako ambalo umeandika hivi karibuni kuhusiana na masuala ya BASATA.
Na.
Ulikaa muda mrefu sana bila kuandika kile kitu, almost miaka 3 ulisema, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje kukaa muda mrefu kiasi hicho, miaka 3 na kurudi? Kipi hasa kilikusukuma ukaamua tena kurudi kwenye hilo jambo?
Mimi nafikiri ni respect tu ambayo nimejaribu kulelewa vizuri na mafamilia na watu ambao wamenizunguka. Nilijaribu kufuatilia taratibu na ukimya ule ni kwa sababu ya kuheshimu watu ambao nimewakuta na nafasi zao na brandi zao.
Mm.
Sasa kwa sababu nilishawajua, nimejaribu kuwafuata kimya kimya. Hiyo miaka yote miwili nilikuwa nawatafuta kimya kimya kwamba jamani, kuna ABCD ndugu zangu, naona mmekosea hapa, nataka tukae tuliweke sawa ili.
Mm.
Wengine nikawafuata kwenye makampuni kama Ziki, nilikwenda nikamwambia, "Oe, barua hii hapa bwana, hii kazi mnatumia kinyume na sheria.
Mm. Yeah. Sheria.
Kimamlaka hapa ni makosa mmeyafanya na kuna faini inatakiwa mtakiwa.
Yeah.
Sasa mimi sijakuja hivyo, hebu tuangalie tunawezaje kufanya kazi."
Mm.
Wanakwambia unaweza ukakwambia bwana, ngoja tutakujibu barua. Email unaituma leo inakaa miezi miwili. Wakija kukujibu wanakuzungusha huko, unaenda kule, unawafuata hawa vikao, nikaingia serikalini, serikalini wanatumia barua, wengine warudi. Sijajua serikali nao walikuwa wanafanyaje pale, lakini kwa sababu serikali ina mkono mrefu, ukitumia barua unatakiwa usikilize faster, na wao watu walikuwa watokei.
Yeah. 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 Yeah.
Sijajua move yao ikoje katika upande huo.
Yeah.
Inawezekana wengine pia ni serikali, sikuwa najua, lakini walikuwa hawatokei na sikuamini hivyo.
Yeah.
Sasa ile kitu ilinipelekea kustrive kimya muda mrefu sana, lakini time ilipofika nikawa nimechoka sasa kukaa kimya, ndo nikaanza na ukurasa na sauti pia, na mimi sio msemaji sana, lakini ilibidi niseme kwa sababu nishaona ujue haki ya mtu, ukinyamaza sana haki haiwezi kuja, natakiwa useme usikike.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na nilivyosema, nimeona naibu waziri pale amejaribu kusema
Yeah.
Yeah.
kitu, tumepewa siku 7, tunasikiliza matokeo yatakuwaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama yatakuwa chanya basi nishukuru Mwenyezi Mungu, kama yatakuwa sielewi niendelee kusema mpaka haki itapatikana.
Yeah.
Mimi naamini kuna watu wengi ambao wanaweza kupigania haki ya mtu.
Mm.
Ni kama alivyosema nani Jabiri pale kwenye caption yake
Salama, yes.
Yeah.
Mm.
kwamba ile kutoa ile ni mfano wa kitu kingine, lakini pia unapompambania mtu ambaye ameumizwa,
Yeah.
Yeah.
Mm. Ni
Mungu
Ni
kama yeah,
anakulipa. Ni
utoaji pia.
yeah, yeah.
utoaji, ni wapo watu watajitolea kunipambania ili haki itapatikana.
Yeah.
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 Utoaji uko kwa namna tofauti.
Yeah.
Yeah. Kitu ambacho kinanifikirisha, manake Diamond ambaye ndo na pia umemlalamikia mle ndani kwenye caption ni kwamba aliye sasa hivi meneja yake ni Babu Tale.
Yeah.
Yeah.
Na Babu Tale ameanza kuwa meneja kwako.
Ndio.
Umenielewa? Sasa ni kwa nini yani kuwa rahisi kwako kwenda kwa Babu Tale moja kwa moja kabla hujaandika caption ukazungumza naye, lakini pia waziri kabla hujaandika caption pia ambaye pia alikuwa ni msanii, au kwenda kwa nini kuanzia kwa wao pia?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulisema kwamba umeenda kwenye kampuni tu, ana watu familia yako kabisa.
Sisi ili jambo lilikuwepo kabla waziri hajakuwa waziri pale, nafikiri ni miaka 3 nyuma au mingapi.
Ah, okay. Anazungumzia hivi juzi kati.
Hii juzi kati pia nimejaribu kutafuta nafasi kwa sababu sisi tuna taasisi pale ya serikali, alafu tuna chama chetu.
Mm.
Mimi nimejaribu kupita kwenye taasisi, ingawa hili jambo lilianza kabla ya chama chetu sisi, lakini niliingia kwenye taasisi nikiamini taasisi ndio inacheza na wao watu wote ambao wako.
Mm. Okay.
Unajua huwezi ukatoka direct ukaenda kumfuata mtu wa juu wakati kuna watu ambao wanaweza kukupa mwongozo kufika hapo.
Mm. Yeah.
Sikuona kama ni vyema.
Yeah.
So ndio maana niliingia kwenye taasisi yetu, nikaongea na watu husika tuliopewa wenye dhamana ya kutuangalia na kutusikiliza, nikapeleka hoja yangu ya msingi, haikueleweka vizuri na sikupata nguvu ya kwenda huku, basi nikasema sasa hizi naweza kusema na nafasi ya kuongea na yeye kwa sababu na yeye pia kashaliingilia.
Mm.
Na hata Babu Tale sikuweza kumzungumzia kwa sababu mimi niko namuona mtu fulani na fulani.
Mm. Yeah, okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa nikabidi nipite, nimeona kabisa nani mustakabali unasema wa Nasibu Isaac Abdul Juma ndo mlengwa, ndo yeye ndo mwenye license ya kushikilia huo muziki on behalf nani Ziki Media.
Mm. Kama yeah. Yeah.
Sasa nikaonaje nimwambie Babu Tale tena wakati ya watu wana, basi okay, niingia hapa hapa nikatuma barua kupitia kwenye nafasi yao, naamini yeye itafanyaje, itamfikia.
Mm. Yeah.
Sikutaka kumpigia yule ona kabisa, yani yeye ni mkurugenzi. Sasa kuambia wewe yeye, nikaona sio kweli.
Yeah.
Barua kisheria, ili hata siku nikiulizwa hii mitandao inasema bwana, kweli barua ilitoka siku moja kutoka hapa tarehe fulani kwenda pale.
Mm. Yeah.
Hii ni ushahidi tosha kwamba ninazo barua zilikwenda na emails ndio.
Yeah, email manake. Yeah, yeah.
Hivyo nilifanya, ni njia nzuri kuliko kumpigia mtu, mimi nilikuwa nafikiri.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini so far unafahamu mapato, umeshafahamu kama ni kiasi gani kiliingia kwenye ile ngoma?
Babu, yani nashindwa hata kuzungumzia kwa sababu hii audio imewekwa katika platform nyingi tofauti na muda ambao imewekwa siwezi hata kujua hesabu yake inakuwaje.
Ah, okay.
Unajua hii ni ghorofa kama nne ya audio moja.
Yeah, yeah, nakubali.
Okay.
Inabidi ukae uangalie namna gani ya kufanya, kwa sababu ubunifu uliofanyika pale sio wa kawaida tu, ni ubunifu kupita sanaa yenyewe.
Eh. Eh. Mm. Okay. Na ile Headmaster manake una wanasheria wanasimamia huu mchongo au ndo wewe kama wewe na raia?
Yeah. Yeah. Wanasheria wapo, wanasheria niko nao, na management yangu ndogo ambayo inajitambua vizuri na ili jambo pia inalifuatilia kwa nafasi nzuri na umakini zaidi.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Ah,
Diamond hajakutafuta baada ya andiko lako lile kuzungumza nawe chochote kuhusiana na huo mchongo?
Hapana, hajanitafuta, lakini atanitafuta, tutafika time atanitafuta.
yeah. Yeah.
Yeah, unajua kila mtu ana watu wa
Mm.
Mhm.
kumfanyia kazi. Hao watu watacheza nafasi yake, ikifika nafasi ya kunitafuta yeye kupitia mchango huo atanitafuta.
Atakuja.
Okay.
Yeah.
So far inakuumiza sana.
Inauma sana ukiona kama unataka kutumia wimbo wako alafu unakuta sio wako, wa mtu mwingine.
Mm.
Unatakiwa kujua huyu mtu kwa nini umekuwa wake. Alafu kuna vitu vingi sijavisema kupitia hiyo audio, sio hiyo tu na nyinginezo, lakini unajua hizi vitu huwezi kusema tu kama umechanganyikiwa, lakini hatua kwa hatua.
Mm. Mm.
Watu
Yeah.
Yeah, okay. Noma sana, imekuwa ni story fulani hivi ambayo Kimbunga pia.
MB Dogg,
Eh.
Oh yeah.
mimi mwenyewe naimba lakini na nyimbo moja tu Tanzania nzima yani, ni moja tu. Lakini ukisikiliza hiyo utaniita mzee pa wote chai.
Eh. Okay.
Tunamaliza.
Noma sana.
Yeah.
Kuna watu pia wanajiuliza MB Dogg kumshirikisha Hamisa Mobetto ni kwa sababu ana target video yake atokee Hamisa Mobetto, ilikuwa sio tu ili aimbe au ilikuwaje pia kwa mtu ambaye anawaza hivyo?
Mhm. Mm. Mm.
Mtazamo, unajua kila mtu anapofanya jambo na namna yeye anavyotazama na kufikiria.
Mm.
Tumepewa nafasi hiyo na Mungu.
Yeah.
Lakini ni hivi, wakati najaribu kufanya ule mchoro wa ile salsa, muziki fulani wa salsa ule unamsikia kama nimeufanya.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Wakati naendelea kujaribu kusikiliza instrumento na mashairi, nikamuona tu amekuja
Mm.
Ah.
Hamisa.
kwenye akili yangu akaja Hamisa.
Yaani ni kama vile kwa mfano unavyoandika story. Unamuona kabisa mtu unayemwandika ni mtu fulani.
Characters, nafikiri umenielewa, kanielewa ndugu yangu
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Kimbunga. Yaani unajua unapotengeneza sinema, mtengenezaji sinema,
Yeah.
Yeah.
wachezaji anawajua anataka waweje.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kwamba huyu adui awe hivi, awe mzuri, awe mbaya, awe wa roho hii.
Mm.
Sasa mimi mchoro wangu ule nilimuona Hamisa. Nikaona okay, hapa inabidi nimfuatie nani?
Ah, okay.
Wapo waimbaji wengi wazuri tena zaidi
Eh,
Na mwandishi wa story akiona kitu,
kwa vyovyote vile.
eh,
akija mwingine tofauti na yule mtu alikuwa amemwandika, hafiti pale.
eh, eh.
Afiti. Na hata hiyo story inaweza ikabomoka.
Ah, okay.
Ndio maana director anatakiwa awepo katika kulinda haki zote
Eh. Za ile script.
za script.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi kama mtunzi wa script niliona natakiwa akae nani?
Hamisa.
Hamisa, na nikajaribu kumcheki, ikawezekana hivyo.
Mm.
Angeweza kukaa mwingine, inawezekana pia.
Mm.
Sio mbaya na sound, lakini mimi kwa picha yangu ya kwanza alikuja Hamisa, nikaona nifanye hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ili MB Dogg afanye kolabo na msanii mwingine, ni vitu gani ambavyo anavizingatia?
Mimi bwana nazingatia time na feelings. Mimi mziki wangu sio kutoka tu dakika, njoo studio, yani mimi mziki kwanza nataka unakujaga wenyewe kama upepo.
Mimi nishakuandaa tayari.
Ah,
Mimi nishakuandaa mzee.
Umeona eh?
eh.
Unakuja kama upepo, na mtu akinipa kitu chake niishi nacho kidogo, niingie kwenye mawazo yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikishaingia kwenye mawazo yake tunaweza tukafanya kitu kizuri. Sasa hivi pia nimekuja kwa staili, kwa sababu mimi nilikuwa najiamini sana, nilikuwa siamini mtu yeyote kufanya naye kwamba lazima ndo mpaka niwe hivi nipige na huyu ndo nitoke.
Mm.
Kutizama hata albamu yangu ya kwanza na ya pili nilikuwa najitegemea sana, piga mdundo na mchukua mtu yote maliza hapa.
Mm. Mm.
Na midundo yenyewe ilikuwa najiamini vile vile. Sio kwamba nategemea nipige mdundo nimchukue mtu fulani ndo labda anipe hela, hapana.
Yeah.
Mimi najiamini sana, lakini kwa sasa kutokana na wakati tulipokwenda katika kuchanganya watu tofauti na flavor tofauti, tutafanya na watu wengi tofauti. Si unaona naanza ndugu yangu.
Mm.
Mhm.
Ameweza kuomba collab na nini?
Yeah.
Eh.
Hii nimefanya na watu wengi pia tofauti katika kazi nilizofanya sasa hivi. Yeah.
Oh yeah. Na mimi napenda sana kuzungumzia masuala ya
Kwenye mipango tena mizuri sana inafanyika hivi karibuni, tunafikiri video itafanyika na watu wataipata, lakini before unaona kama nilitease pale kitu fulani, cha culture fulani.
mm. Oh yeah.
Kuna watu wanaitwa Makopa Culture Group.
Yeah.
Hiyo ni timu ya watu ambao wanafanya masinema, maseries, kwa sababu mimi kabla sijaimba mimi nilikuwa msanii fulani
Mm.
wanaitwa wauza sura, yani nilikuwa muuza sura before.
Eh. Eh.
Mimi mcheza sinema mzuri sana.
Okay.
Na kupitia hii Mayon tena watu watakuja kujua kumbe da, huyu jamaa kipaji chake kina vitu vingi, yani ana kipaji ambacho kina vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo ndo katika zile matamanio, miongoni mwa matamanio ya moyo wangu nilikuwa ni kukamilisha hiki, ndo nikaanzisha Makopa Culture Group.
Yeah.
Mm.
Hao watu wanafanya series inaitwa Mayon Tena ambayo ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa ndani ya Mayon Tena naonyesha kipaji hicho na vipaji vinginevyo.
Vingine. Yeah, okay.
So nafikiri kama sijakosea katika majibu yako ni kwamba yani kuna vitu fulani ambavyo kutoka huku na huku na mechi sasa hivi kuvileta, lakini ndo kutiza ile kitu watu wakapiga kelele bwana Dogi ndio, nikaona sasa hii kitu nilikuwa nimejaribu kuwatisha, sasa naona kelele, nikachukua hii nikaiweka, ilikuwa sio plan sana, lakini sasa nikaona oh, kumbe ndio hivyo nataka.
Eh. Mm. Eh. Oh, okay. Eh.
Na mimi kwa Dozie kule nyumbani nina magoma mengi sana kwa Manwota, Mama Mage.
Ah, yeah.
Mm.
Nikamwambia Dozie naomba ni release hii audio.
Okay.
Akaniambia baraka zote, nikaiweka tu hapo.
Yeah.
Lakini nimekurupuka, ndio maana hata video ilikuwa haijakuwa katika, lakini kwa sababu watu washasikia na namna watu walivyoipokea, basi video soon na mangoma yataendelea kwa sababu ngoma ni nyingi sana.
Mm.
Yeah.
Okay, na umekuwa umefanya kazi na Mani Water. Ana muda pia na yeye. Unajua kuna wasanii ambao wanatumia maproducer ambao pia nao sasa hivi wanafanya vizuri
Yeah.
Yeah.
kama S2 Keys, Aba na wengine kibao.
Mm.
Kwa nini Mani Water?
Unajua Manuota ni kama kocha ambaye ananijua sana.
Okay.
Yaani kama mimi ni mchezaji basi kocha wangu ambaye ashawahi kunicoach nikafanya vizuri ni Manuota.
Mm.
Mhm.
Sina wasiwasi naye katika ukocha wake, ndio maana nikaona nisipate tabu sana na watu wapya kwanza.
Eh.
Acha kocha wananijua udhaifu na mambo ya bwana Dogi, mguu wa kushoto huwezi piga shuti, piga mguu wa kulia, usikimbie sana sasa hivi wewe kutoka na yeye, na yeye ni kocha, mimi ni coach, najua nikikaa na yeye nitafanya kitu kizuri.
Eh. Yeah.
Ndio maana nimefanya na Walter na nimefanya na watu wengine. Hata sasa wapya nimefanya nao. Kuna kazi nimefanya na Abidadi.
Mm.
Kazi moja, kazi fulani nzuri sana.
Ah, okay.
Kuna producer wangu wa sasa hivi anaitwa yeye Abi.
Yule. Yeah.
Alafu kuna mtu anaitwa Uncle Ray B Beats.
Yeah. Yeah.
Au jamaa naye ni mnyama. Yaani ni new generation wanasemaga.
Yeah.
Mhm.
Bwa mdogo mmoja akikaa kwenye kiti hiki unaweza kujua mtu hajakaa, lakini huyo mipigo yake watu watatafutana kwenye hii dunia
Yeah.
Hatari.
ya muziki. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasanii wengi wa kizazi hiki wanaamini kwenye kiki ili kubusti vitu vyao viende au ngoma. Unaona, kabla hajatoa ngoma kuna kitu anakitengeneza ambacho kinaweka attention kwa watu ili akitoa mzigo wake uende. Wewe unaamini kwenye kiki?
Asiamini hivyo kwa sababu pia uko utamaduni wetu. Sio mimi, hata watu wengine waliowahi kufanya awali. Hatuaminiki sana kwenye kiki. Hizi kiki ndo zinapoteza yani zinapoteza watu. Ndio hizo nilizungumzia mwanzo, kama ulikuwa umenisikiliza vizuri, ni makelele. Makelele haya yanawafanya watu waangalie tu wao. Wana product nzuri mbaya, watu wanawaangalia tu wao.
Mm.
Kwa hiyo mwisho siku wanaziangalia zile namba kwa sababu watu wameshakizwa waende wakaangalie tu.
Mm.
Wanajisifia nao watu, lakini wengine walienda wakatukana tu matusi mengi kwa sababu inawezekana hawajaelewa, lakini ndio washaingia kwenye hesabu.
Yeah. Kwenye mfumo.
Kwa hiyo hizi kiki kwenye mfumo. Kwa hiyo lakini ninachosema wengi tu kelele zipungue, ili tufanye kazi alafu tuangalie kitu gani.
Mm.
Hizi kiki tuziache tu kwenye mapikipiki na vitu vingine, kwa sababu hii kiki inafanya na watu wengine sio sahihi.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna mtu kahit tu hapa town sasa hivi ana mchongo wote, lakini kwa sababu alifanya miujiza fulani miusho miusho, watu wakaanza wakaonekana.
Mm.
Sasa mimi naangalia hii dunia imeelekea wapi? Sasa mwisho wa siku hii tusipoangalia kama watu tunafuata kwa kiki,
Mm.
Mm.
kuna watu wataweka kwenye nafasi nyingine ambazo hawafai kuwekwa, wakaja kubomoa watu,
Sio kwao.
Yeah.
wakaja kulipua watu. Hii inatakiwa kuwa na umakini. Tuangalie watu wa kiki na watu wafanyaji, tujue mashabiki wajue kupembua kwamba hizi kiki sasa tumechoka, tunataka tusikize kazi.
Eh, muziki sasa
Yeye hivyo inatakiwa hivyo.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize
Before hujamuuliza tusikize kwanza ngoma hii. Unajua.
yeah, yeah.
Eh, tusikilize ngoma. Pascal, nadhani uko na
Katika video yako unafikiria kutangaza utalii wa ndani au unataka upige kutangaza utalii wa nje kama wasanii wengine?
Mimi si unaona ni culture. Mimi ni Kopa culture, ni Kopa afu
Yeah.
Mm.
culture.
Yeah, man.
So natangaza sana utalii wa ndani. Ndio maana unaona sisi kuna wamba wale vidali African Boys
Yeah.
Eh.
wako pale. Alafu watu wazuri wanaishi kule, unaona katika kijiji cha Makopa Inki kile.
Yeah.
Kwa hiyo wategemee chupa linakuja hivyo hivyo Africa na Africa tu.
Na hiyo MB Dogg imetokea wapi madogi dogi eh?
MB ni jina langu, Dogi ni mbwa nilokuwa namfuga. Kwa hiyo ikawa MB na Dogi tuko pamoja.
Na pia mimi nilikusikia siku moja tulikuwa tunapiga story kwamba jina nani uko na mambo mengi, yaani kwa ukipita na mbwa wako mwingine unawaiba kitaani, ni kweli?
Hii story ilikuwepo kwa sababu zamani nilikuwa napenda sana kucheza na mambo. Sasa Wale wapiganajishaji wote wa mbwa tulikuwa tunakutana jeshini. Unajua mimi nimetokea kote jeshini huko Makuburi, ndo home pale Kitani kabisa.
Yeah.
Sasa kulikuwa na kiwanja kimoja tunapiganisha mambwa, nikitokea tu na mbwa tunasema bwana tuondokeni bwana, jamaa kashakuja, kwa sababu huyo mbwa wangu huyo simba alikuwa akitokea lazima atoe utumbo.
Yeah.
Kwa hiyo bwana jamaa kashakuja na dogi lake huyo, tuondokeni bwana, huyu hatutaki.
Eh.
Watu wote wanasema bwana hatutaki kupiganishana na yule. Sababu nilikuwa na mambo fulani kipindi hicho, hata watu mambo mbwa ya kumix mix
Mm.
Yeah.
kipindi kile bado watu wengi hawana, lakini mimi nilibarikiwa kupita pita sehemu mbili tatu nikapata zile mbegu.
Mm.
Nilikuwa na madogi fulani hivi, madogi
Mm.
Mm.
simba yani
Yeah.
Yeah.
makubwa yale, mpaka ikaleta kipindi fulani nikapelekwa hadi kituoni. Askari walisema mbwa, nimeiba mbwa, nilikuletwa kesi, lakini kumbe mbwa unajua anamjua mwenye mbwa.
Mm. Mm.
Ah, yeah.
Nikawekwa kituoni sasa, faza pale mkubwa wa kituo akasema okay, mbwa kama ni wenu tumweke pale, tumwache mbwa aende kwa mwenye
Yeah. Kwenye
Mwenyewe.
mbwa.
yeah.
Mbwa akaja kwangu, akasema sasa huyu ndio mwenye mbwa.
By the way, mi pia mitindo ya kuiba mbwa nimefanya kipindi nakuwa
Hiyo ni
Umefanya hiyo.
sana eh.
Sasa hiyo ndio ilikuwa michezo yangu mimi.
Nikikaa naye wiki au siku 3 tu tayari yani anakukataa anakuja kwangu.
mm.
Umeona?
Mm.